Aje nyinyi wana Yanga?
Nimekwambia hivi kama nilivyokuwa nikisema kila wakati kwamba sasa hivi si tuongeze sauti, sio tunatembea na vipaza sauti. Nilishawaambia TFF watugee kombe letu mapema, maana huyu nilomdunda leo alimdunda Simba. Sasa nilimwambia Masau Bwire juzi kati kwamba anavyoongea abakize maneno ya kuongea, la sivyo atakuja kuziacha simu zake. Hivi ninavyokueleza sasa hivi kayasahau masimu yake. Mimi nimekwambia hii Yanga, na ndio maana mimi sikutaka kufunga magoli ya penati, maana ningemfunga goli la penati wangesema tumebebwa. Sasa tulikuwa tunapiga zile zinaitwa misery director, angetaka golikipa ningemuua maini na mapupu mimi. Hii Yanga ya sasa, Yanga ya sasa, Yanga ya sasa, Yanga ya sasa, yani wa kufananisha hapa Tanzania hayupo, labda umlete Barcelona. Na ndio maana huyu hawa watumwa walitumwa waje watuzuie sisi tusipate pointi tatu, wakajaribu kusawazisha. Sasa Yanga hii, yani kusawazisha ni sawasawa ukatembea sehemu ya nchi kavu, lakini Yanga hii hata kwenye matope inatimua vumbi. Ushawahi kuona matope yanatimuka kwenye vumbi? Mimi nimekwambia hii Yanga ya sasa unavyoiona, sawa, haitumii uchawi, haitumii mganga kienyeji. Umeona juzi jana hapa juzi mapaka na manyau yametawala uwanjani, bado yamepata sare. Waganga kienyeji wale wameshakata pumzi. Kombe hili watu wachie sisi wananchi ambao sisi tunatumia mpira ambao wa mazoezi. Kama nilivyokueleza, kocha huyu anaitwa Kaze. Unajua hii t-shirt nimeivaaje? Subiri nimuonyeshe. Subiri nimuonyeshe.
Wacha tuoneshe mambo hayo.
Kili day program, half kocha. Kili day program. Kili day Kili day program kocha.
Inamaanisha nini?
Ina maana Kaze ana program za kupiga kuanzia nyuma kwenda mbele, anapiga upande na kushoto. Yaani Yanga hii watokee kombe letu, wakutuzuia sasa hivi hatumuoni. Huyu ambaye anatumia mapaka na manyau yalikuwa analia juu jana.
Lakini wanasema kwamba bado kuna viporo vyao wakiendelea na ligi ya mabingwa Afrika.
Dada, nikueleze kitu. Kule kwetu sisi viporo, yani ni kila usiku nikaona kimelala, asubuhi mimi natupa jalalani. Kwa sababu viporo ndio maana unakuta asilimia kubwa unakutukuta kitoto kidogo kina kitambi. Sasa wewe una hela una kitambi umekitoa wapi? Minyoo hiyo, minyoo. Kwa hiyo nimwambie Simba hivyo vipele ambavyo anavitegemea ataota minyoo. Mimi nimekwambia huko alikokwenda huko jana wenyewe hapa amejitahidi, wamesaidia saidiane mapaka mapaka manyau. Wewe yalikuwa analiaje?
Kuachana na hilo, mechi zinazofuata, je, mtapata ushindi kama huu?
Dada, katika mzunguko huu wa kwanza bado mechi tatu zote nimewadunda dunda. Nani wa kunizuia tena? Dodoma Jiji walisema Azamu, walisema Azamu. Azamu nimempiga. Huyu mwenyewe huyu kampiga Simba hapa goli moja, nimempiga. Nani? Dodoma, Dodoma, Dodoma timu gani?
Shukrani.
Nani wa kunizuia mimi sasa hivi? Nani? Wanigee kombe langu TFF, au tutembee na maspika.
Shukrani, shukrani.
Yeah.